Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Uhali gani mtazamaji wa Zaleo TV, karibu sana. Jina langu ni Neema Mwakatali, kwa niaba ya kameramani wangu Jimmy mwenyewe akiwa anaendelea kufanya mambo mazuri zaidi katika vitu ambavyo vinaendelea muda huu. Leo tuko tuna mgeni hapa anaitwa Sesho Baby, hilo ndio jina lake maarufu hapa mjini. Ni mwanadada mzuri, mrembo, lakini mtu ambaye anajishughulisha na mambo mbalimbali hapa town. Sesho, habari yako?
Salama za kwako.
Salama, karibu sana.
Asante.
Tuambie kwanza, Sesho imetokana na kitu gani?
Kuna jina moja hivi huwa natumia nyumbani na marafiki zangu wa karibu pia wa pale nyumbani wananifahamu kama Sesi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo Sesi nikaikata kama unavyoona SES, alafu nikaongeza HO ikawa Sesho.
Okay. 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 Ndio ikawa Sesho.
Yeah.
Kwa watazamaji wangependa kujua Sesho kama Sesho hapa mjini anajishughulisha na kitu gani haswa?
Mimi ni mjasiriamali, nahusika na mambo ya urembo, mapambo ya maharusi ya na kuuza urembo rembo midogo midogo.
Okay. Ah.
Ya.
Sasa mbali na vitu vyote ambavyo unavifanya, lakini pia wangependa kujua mbali na ujasiriamali, je, kuna sehemu ambayo umepata ajira, umeajiriwa au wewe umeweza kuajiri kutokana na kitu unachokifanya watu wengine?
Ya, kwa kazi zangu pia mimi kama mimi nimeajiri watu na mimi pia ni mwajiriwa.
Okay.
Nafanya kazi katika redio hapa Mbeya inaitwa Access FM.
Wow, ni vizuri sana.
Mm.
Naona sasa umeweza kulizingatia lile agizo la Rais Magufuli kwamba ajira kwa vijana, lakini pia umeweza kuajiri watu wengi zaidi.
Mm.
Imekuwa ni nzuri zaidi kwangu. Kuna kitu ambacho kiliweza kutrend sana kwa mwaka 2016 kama sikosei, ni zile picha tatu ambazo zilikuwa zikionyeshwa sana Instagram, Facebook, yani wengine wakaziweka hadi YouTube. Ilikuwaje kwenye zile picha Happy au Sesho?
Kiukweli zile picha kwanza mimi nilipata shock kwa sababu sikutegemea kama kile kitu kingekuwa kikubwa zaidi, kwa sababu zile picha mimi nilipiga mimi kama mimi zibaki kwenye simu yangu, afu mwisho wa siku nimelala nimeamka, kumbe kuna watu wengine walienda kwa yule kameramani katika kuangalia picha zao wakaikuta na ya kwangu.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo kameramani alipost kwenye akaunti yake kwa sababu aliipenda ile picha, ilikuwa very hot.
Mm.
Kwa hiyo katika kuiposti kameramani wangu, wengine wakaanza kuchukua, wakaanza kutengenezea skendo nyingine.
Mm.
Kwa hiyo ile ni kitu ambayo kwanza ilinizalilisha cha kwanza.
Okay.
Cha pili ilinifanya hata mahusiano yangu ya kimapenzi yasiende kiukweli. Kwa hiyo yani mimi kama mimi yani nilikuwa very disappointed.
Mm.
Alafu kitu kingine yani nilikuwa sitamani hata kuwa na mahusiano kwa sababu ya zile picha. Kuna picha moja hivi nilikuwa nimevaa gauni jekundu.
Mm.
Ile picha wa kwanza kuiona alikuwa dada yangu, akanifuata. Akasema, nikaambia kwani nini? Akanionyesha, huyu sio wewe?
Yeah.
Akasema ni mimi. Kwani kuna tatizo gani? Mbona nimesikia umefumaniwa Zanzibar? Ndio sasa nikabaki sasa, mimi nimefumaniwa Zanzibar wakati niko hapa na nyie, imekuwaje?
Maskini. Mm. Mm.
Ndio akaanza kutembea sehemu hivi na hivi na hivi, yani nikawa nakuta yani mambo tofauti tofauti kiukweli.
Kwamba hiyo sasa ilikuwa ni mbaya zaidi kwa mpenzi wako, lakini pia kwa wanajamii na familia ambayo imekuzunguka.
Na familia, yani ya ndugu zangu, baba yangu, yani walivyokuwa wananichukulia, unajua mtoto mdogo afu anakuchukuliaje sijui.
Mm. Mm. Na baada ya wazazi sasa kuona hicho kitu, ni kitu gani haswa? Yaani walijaribu kukaa na wewe labda kukuambia kwamba hichi kitu, au na wenyewe walivyosikia walipotezea?
Yani ile picha alivyonionyesha dada yangu, kwa sababu tukiachana na dada yangu asubuhi nimeamka pap kuingia kwenye Instagram nikaanza kuona ile picha imeanza kusambaa, ikabidi nianze kumhadisia mama yangu, mama, kuna hiki na hiki na hiki, ukija kukikuta sehemu fulani usishangae.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mamangu kaenda asubuhi ofisini, huyu sio mwanao huyu eh? Mbona hivi nasikia amefumaniwa. Watu wakaanza ku crush huyo mtu, mbona mtoto yuko ndani mle hajafumaniwa na nani wala hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo hicho kitu kilinipa skendo ya ajabu sana, sikuipenda kabisa ile skendo.
Too bad.
Yes.
Pole. Du, pole sana.
Asante.
Na ni kweli kwa sisi ambao tulikuwa tukitazama zile picha na vitu vingine, ilikuwa ni ngumu sisi kuamini kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea, lakini kwa sababu umeweza kutuambia kwamba situation ilikuwa ni hivyo, lazima tuweze kuelewa. Baada ya kile kitu ulijifunza nini?
Ukiachana na hicho kwanza, kabla ya kujifunza, zile picha zangu yani sio tangu miaka ile iliyopita mpaka leo zinatumika.
Yeah.
Afu zinatumika kwenye magrupu mabaya sana, kwamba wale watu wanauza wanawake, labda ukimtaka fulani, yani watu wanatumia picha yangu mimi kujifanya wao ndio mimi. Kwa hicho ni kitu ambacho sikipendi. Na kwa yoyote natoa onyo kwa yoyote ambaye ataendelea kutumia picha zangu kiubaya, na 100% kumshtaki. Kipindi kile niliacha tu yapite. Lakini kwa sasa hivi watu wanasema, oh, ukimtaka mwanamke, oh, maana anatafuta mume sijui Instagram, sijui Facebook. Sasa ni nini kutuchafuliana, ni nini hivyo? Kuchafuliana. Sijapenda hiyo tabia. Na kiukweli nimejifunza mambo mengi sana. Ndio maana mpaka sasa hivi unajua mimi nilikuwa napenda sana picha. Yaani nilikuwa natamani kuwa modo. Yeah, nilikuwa natamani sana kuwa modo, ule modo. Wale mamodo wanene yani. Yes.
Yeah, kweli.
Wale wa kuvutia mishepu nini, lakini sasa mwisho wa siku picha zilinikosti sana zile picha. Nikasema kwanza nitulie, niache yapite.
Yeah, kweli.
Yakisha poa, labda kuna kitu kingine, labda tuonekana labda mke bora, mama bora, anayekaribia kuwa yani. Sasa wapenzi ndio hivyo. Wakishaona picha tu shughuli imeisha.
Wanakuwa wanagairi yale mambo yao.
Sipati mpenzi. Ya, unakuta mtu anataka kukoa, akishaona picha shughuli imeisha.
Anakuwa na kudefine tofauti au na kudefine kulingana na ile picha anayoiona.
Tofauti. Unajua kuna kaka mmoja hivi alikuwa anataka kunioa mimi. Sasa kabla hajataka yani tulikuwa tuna maugomvi yetu pembeni. Sasa alipoona ile picha hakutaka kuniuliza mara mbili au mara moja kwamba ilikuwaje. Mwisho wa siku
Ndo ikawa nitolewe.
sasa ameshaoa afu ndo akaja kuniuliza, mbona picha zako zilikuwa zinasambaa? Kuja kumuelekeza yeye mwenyewe mpaka kabaki yani alikuwa ana yani sijui niseme nini. Ya, alijisikia vibaya kiukweli. Akasema nisamee hivi na hivi. Nikamwambia lakini ameshapita, wewe una mke wako na mimi na maisha yangu, maisha mengine lazima yaendelee.
Okay. Mtazamaji, wanasema siku zote raha ya ngoma au ukitaka kuuona utamu wa ngoma uingie uicheze. Kwako wewe Sesho, ulikuwa umeshaona kile kitu kwamba kupenda picha, kupiga picha za namna fulani, kumbe kuna watu wengine anaweza kaposti kwa manufaa yake akiamini kwamba ni kizuri, lakini kwenye jamii ikachukulia tofauti. Kwa kipindi hiki tunaona mabinti wengi wamekuwa wakiposti picha za namna hiyo. Wewe ndani ya akili yako ukiona vile vitu una define nini, au ungekuwa na kitu gani cha kuweza kuwashauri kulingana na hichi kizazi ambacho tupo kwa kipindi hiki?
Unajua kwa wale mabinti wanaoposti picha labda za uchi nini, unajua kila mtu na kipendaleo chake. Huwezi jua ana mipango gani na zile picha au ana future gani na ile, kwa sababu zile picha labda zinawaingizia pesa.
Pesa.
Kwa hiyo ndio maana wanapenda sana kupiga zile picha. Unajua saizi maisha ni magumu. Unaweza kuta wanajua wenyewe labda akiposti ile picha kama ile, labda anapata madanga au anafanyaje hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo mimi sina cha kuwashauri kiukweli. Unajua mtu anapoposti picha yake anajua kabisa hiki ninachokitaka mimi labda kitatimia.
Kinatimia ya.
Kwa hiyo mimi naweza kumshauri fulani, acha hiki, acha hiki, ila mwisho wa siku atakuja kujua kumbe ule ulikuwa ni ujinga eh. Ya, ndio hicho.
Nashukuru sana kwa muda wako, lakini tumepiga story kuhusiana na zile picha. Sasa natamani tu refresh kwa sababu ni maisha ambayo yalipita na tuko maisha mengine mapya na tunaenda maisha mengine mapya. Una mpenzi mpya sasa hivi na pengine amewahi kupata hizo story, anakufikiriaje baada ya kupata? Wewe mwenyewe ndio ulimwambia au alizipata kwa watu wengine?
Hapana. Aliziona na ni mtu wangu alikuwa wa muda mrefu sana. Aliziona, akanifuata, akaniuliza, nikamwelekeza kama ilivyokuwa kwa sababu ni muelewa, akaelewa. Na mwisho wa siku lazima maisha yaendelee, sababu mimi sio yule wa kwenye picha tena. Mimi saizi unavyoniona mimi ndio mimi nilivyo.
New session.
Yeah.
Vizuri sana. Kuna kipindi katika stori zetu mimi na wewe ambazo hata mtazamaji hazijui wakati huu hapa, uliniambia wewe unapenda sana kuwa mtangazaji na unapenda sana siku moja uweze kutangaza, na mimi nikaa nasubiri siku moja nikipata chance ya kuweza kukaa na wewe kwenye kipindi kama namna hii hapa, uweze kufanya kitu kwa ajili yangu. Nataka leo wewe sasa ndio uwe mtangazaji, mimi niwe kama mgeni, ili tuweze kujua kile kipaji ambacho anacho kweli kipo. Watu wanataka kuona fursa bwana, hii ndio fursa yenyewe.
Kiukweli kwa leo sijajiandaa.
Nashukuru sana, asanteni sana. Hii hapa ni Zaleo TV kama unavyotuona, niko na Sesho Baby anakuambia yeye maisha ya zamani yashapita, sasa tunaendelea na maisha mapya. Jina langu naitwa Neema Mwakatali, Neema Mamushka ukiniitwa Kimbwele au Mamu Eyes unakuwa hujakosea, lakini nyuma ya kamera Tuko na Jimmy Buster, yeye anahakikisha mambo yote yanakwenda sawa sawia. Baadaye tuna nini au kesho tuna nini? Endelea kuwa pamoja na sisi, subscribe channel yetu, like, lakini pia usisahau kucomment kwa ajili ya updates zingine nyingi zaidi. Ciao.